Kabla tufanye hivyo, nadhani kwamba kidogo dakika hii hapa nataka nione kama nitafanikiwa kumpata Wisdom aweze kureact kulingana na hii post ambayo alikuwa ameiweka kwenye Instagram ya kwake, alafu tuone kama atakuwepo na chochote cha kutuambia. Itabidi nimweke loudspeaker labda kwa faida yangu mimi na wewe, tuone mazingira mengine atakuwa inakaa kinamna gani. Okay? E bana, akipatikana ndio itakuwa fresh kabisa. Asipopokea pia atakuwa ametucost kwa njia moja ama nyingine, lakini pia sio vibaya. Okay? Simu kama inaita vile. Wisdom kama Wisdom. Okay. Design kama mwamba hii haitapokelewa ama itakuwaje? E bana, ingekuwa vizuri kama endapo Wisdom angepatikana, mimi nadhani kwamba tungekuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza, hajaipokea, lakini nadhani kwamba nitakuwa nafanya mchakato wa kuweza kumtafuta tena, angalau tuone kama atakuwa na anything cha kutuambia kuhusiana na hili. Lakini pia mi nadhani kwamba okay. Safi tu, safi tu. Anyway, baadaye kama ikiwezekana pia nitakuwa natafuta Wisdom kwa ajili ya kuweza kubalance story upande wote tuweze kujua mambo yatakuwa namna gani. Lakini Dar Mjomba, mimi nataka nimalize tu na wewe. Naelewa kwamba ndio kwanza umeshatoka. Sijui kama umesha settle akili kwa ajili ya kuweza kujua kwamba unajipangaje. Ulikuwa umeachia kazi ya MN kabla ya matatizo kupata. Mi sijui kama umepata time ya kuweza labda kukaa na kuanza kufikiria mipango yako itakuwaje now that umerudi uraiani.
Rama K, mimi ndo nimekuja na sina mipango yote, sijui chochote,
Bado umetulia kwanza.
na Wakenya naomba wanisupport na waendelee kunisupport
Okay. Support pekee ndio kitu kikubwa ambacho unaitaka kutoka kwa Wakenya.
kweli.
Okay. Asante sana Dar Mjomba, mimi nadhani kwamba siku nyingine wakati utakuwa uko vizuri kabisa, nadhani kwamba tutaongea mambo mengi zaidi hapa, lakini cha msingi kabisa mimi nichukue fursa hii tu kukushukuru kwa muda wako kuja kupiga story na sisi, kuweza kuclarify pia na nini ambacho kili happen na nini ambacho kina happen mpaka leo hii hapa. Mimi nadhani kwamba kama tungempata Wisdom ingekuwa vizuri kabisa, ingekuwa poa tena sana, lakini nadhani kwamba kwa muda huu hapa, kabla siku mtafuta Wisdom, itakuwa vizuri kama nikipokea simu moja alafu tuweze kujua mazingira yatakuwa yanakaa kinamna gani. Naam, Coach FM nakuaje?
Baba mababi.
Yeah.
Ye- Salimia bamjomba hapo hivyo.
Niambie. Dar Mjomba yuko hapa na kusikiliza.
Mgote mwambie masaibu huwa inafuata sana sana watu wa Mungu. So ajue tu yote inafanyika na reasons na stick to prayers.
Au sio?
All shall be well by the name of God. Yeah, nampongeza sana. Nasikia ngoma zake. Mwambie mimi pia ni msanii kama yeye.
Sema kuna SMS kadhaa, SMS zilikuwa nyingi kidogo, lakini bado mimi nina hamu, nina tamaa sana ya kuweza kusikia kutoka kwa Wisdom. Yaani wacha nijaribu kumpigia tena for the second time kidogo, tuone kama mwamba akishika simu ya bana, hii itakuwa inapendeza tena sana, sababu nadhani kwamba kubalance story sometimes inakuwaga ni vizuri sana. Tusije tukawa ikaonekana kama tumeegemea upande mmoja wakati story tuko nazo za kutosha sana humu ndani. SMS kadhaa pia nazo tutakwenda kufanya mchakato wa kuzipitia zile SMS ambazo zilikuwa zimeingia kupitia 0790199143. Kwa mara ya mwisho tu nijaribu kumpigia tena Wisdom, kama akipatikana fresh, kama asipopatikana pia tunafunga kesi hapa. Mimi nakuja kwa ajili ya kuweza kumalizia dakika hizi 15 ama 20 ambazo zimesalia, tuweze kufunga kesi wadau. Unajua it's all about music, it's all about entertainment, it's all about good vibes I say. Sasa kwa kuwa Wisdom ametugomea kupokea simu fresh tu, hajai kupingwa hata siku moja. Bana Dar Mjomba, thank you so much for your time manze. Mimi nikutakia kila la heri. Mimi najua kwamba mambo yamekuwa ni mengi tena sana. Najua pia kuna mengi ambayo ungependa kushare, lakini kutokana na hali labda jinsi ilivyo inakuwa ni vigumu pia mambo mengine kuyazungumzia, lakini mi nadhani kwamba Mwenyezi Mungu atakuongoza, mambo yako yatakuwa vizuri, utasettle kama kawaida, utarudi Dar Mjomba bado tulikuwa tumemzoea.
Amen.
Alafu pia tuta kutana kazi za kutosha. Mimi nadhani kwamba hii inaweza ikawa pia ni another breakthrough, ya itakuwa ndio labda ndio mwamko mpya. Alafu kuna washikaji ambao walikuwa wanasema kwamba ni vizuri pia ukaamua kurudisha nguvu yako, sababu kama kipaji unacho, mimi nadhani kwamba ni kiasi tu cha kujaribu kutuliza akili, kutuliza mwili, kutuliza pia na kichwa, ukarudi studio ukaendelea kupa kitu ambacho watu walikujua nacho. Unajua ni muziki ambao ulifanya tukakujua, na ni muziki ambao utafanya pia tuendelee kukufuatilia. Na mimi nadhani kwamba Wakenya wengi sana wanakusupport, yani mpaka kufikia hapo ulipofikia, kunaweza kuwa kuhusiana na support ya moja kwa moja, lakini support ipo.
Sana.
Na sisi kama watangazaji of course pia tunacheza nafasi yetu kwa chochote ambacho utakuwa unahitaji. Tunajua of course tutakuwa tunahakikisha kwamba pia tuna show love ya kwetu, tuendeleze industry, au sio? Neno la mwisho tu labda kwa kila mtu ambaye amekusikiliza, anything to any parting shot ambayo unayo labda.
Mimi nashukuru sana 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 kwa support yenu. Naweza kuwa nikakosa nguvu na kuongea sababu pale nimepitia. Lakini mwisho wa siku ni nawapenda na najua tutafanya kazi na kazi itafanyika na muziki tutaimba na Jaen
Talking about kuimba mziki, kuna kitu unaweza fanya hapa dakika moja labda, na ukaona umetembea na mwanao wa gitaa, kuna kitu ambacho umepanga kutufanyia kidogo labda kabla sijakuweka off air mzee wangu.
Tuende nalo.
Okay? Tushushe microphone hapa ndio isogee sehemu nzuri kabisa hapo.
Oh na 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 yeah. Wakati nilikuwa ndani nilitamani watu wa kunikujia, watu wa kunitoa pale ndani. Kuna watu nilikuwa na expect watu wakubwa, lakini hawakufika. Wenye walihakikisha nimetoka sikuwa na expect hivyo pia. Oh, na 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 na. Nilianza na kuamini rafiki kwa maendo wa moyo wangu, kwenye shida na raha nitakuwa naye kama chanda na pete. Nilipopata matatizo alienda mteja, yani mpaka wa leo sijawahi kumwona yeye. Nikasema ni itrust kipenzi changu, maana yeye ndio wangu wa moyo. Dunia ina mambo, ina mambo, dunia. Mi nilibaki nalia, nilibaki nimefungwa, nilibaki nalia jamani ye. Watu waliniacha nalia, si waliniacha nalia, wale waliniacha nalia jamani ye. Basi moyo moyo tulia, iwe moyo tulia, tulia, umepata kipenzi. Yesu anizimi simu ya hawezi enda muteja. Haya, moyo tulia, umepata kipenzi. One love, one people, mimi nawapenda sana.
Big time.
Mungu abariki sana.
Acha tuipige hii kazi ambayo jamaa ametoka kuipiga live humu ndani. Wacha tuisikilize tena for the third time. Nadhani kwamba tumesikiliza kwa mara ya tatu mpaka dakika hii hapa. Moyo kutoka kwa DAR MJOMBA. Ladies and gentlemen, thank you so much for your time. Nikija mimi nitakuja kufunga case. Wananiita Babe le Babe.
Mimi naitwa Patrick, mimi ni wa Mathare North. Tumesoma na DAR MJOMBA, tumegrow naye kuanzia utotoni.
Okay. Mkasa mzima ametoka kupiga story akaeleza mambo kadhaa, lakini mimi nataka tu tuende straight to the point. Sitaki tuzunguke tena turudie kitu ambacho tumeshakizungumzia. Mimi nataka tu ujaribu kufunguka, una chochote ambacho unajua kuhusiana na mchango wa pesa ambazo zilimtoa huyu jamaa.
Mchango wa pesa kusema kweli ni wasanii ndio walijituma wakamtoa, lakini kabla ni mzazi ndiye alikuwa anashughulika.
Songea mic kidogo.
Ni mzazi alikuwa anashughulika tushughuliki DAR MJOMBA. Hakuwa anataka story mob ijulikane DAR MJOMBA ameshikwa. Juu ilikuwa DAR MJOMBA aende akatai kesi. Juu alifungua after 2 weeks. Sasa ilikuwa akatai kesi, at least ile pesa tuko nayo kidogo ndio tumtoe rahani huko. Ikuwa na kesi ya nje tuongee na complainer. Sasa ikazindikana, ikabaki DAR MJOMBA alienda koti kama tujui. Akakubali kesi, akafungwa mwaka 3. Sasa kuanzia hapo mamake akaanza kushikwa na stress, akaanza kutafuta do.
Saa hizo hajajulisha any person like kwa industry.
Hakuna.
Anafanya tu chini ya maji tu.
Alikuwa anafanya chini ya maji juu alikuwa na believe anaweza mtoa. Juu after hapo kuna venye alitafuta do kwa chama huku, akaenda akachukua loan. Hata vitu zingine za DAR MJOMBA, mimi ndiye nilikuwa na kifungu yake ya nyumba. Nilichukua nikazipeleka kama loan and asseting.
Okay.
Zikaenda zikashikwa, tukaandikishana, yeye mzazi akaandikishana. Sasa kukam kitu ingine ili happen, DAR MJOMBA ule mtu wa kwanza, mama yake alimpea pesa, alimdanganya ni wakili.
Okay.
Ilikuwa 25,000.
Okay.
Akamwambia ampatie hiyo as a deposit, atashughulika amtoe.
Akamkon.
Kumbe huyo alikuwa conman. Lakini hata police station OB number tuko nayo, majina venye tulimtumia kwa M-Pesa tuko nayo.
Akaanza kufuatiliwa. Kufuatiliwa, huyu jamaa akapotea kabisa. Lakini hiyo tuko nayo. Sasa ikakuwa iwezekani. Sasa tutafute ujanja ingine. Kakuwa sasa nde tuende vitu za Dar Mjomba za nyumba. Tukaenda tukashikisha vitu zina worth karibu 40,000. Tukaenda tukashikisha, kushikisha hata saa hii ziko loan and asseting. Saa hii kwa thao tulipatiwa inaongezeka na so tatu. Saa hii venye ilishikishwa, mama Dar Mjomba kupatiwa hiyo pesa ni kama tu shetani, mimi hata sijui. Evidence iko kila kitu hadi kwa message. Mama Mjomba alituma wrong person. Ule mwenye alikufai kumtumia do ashughulike Dar Mjomba atoke, akatuma wrong number kwa namba 40,000 kwa namba ya Airtel.
Atoke. Akatuma wrong number. How much?
Hadi saa hii OB number tuko nazo mbili. Ya huyo jamaa Conman na hii namba.
25,000 na hii ya 40,000.
Sasa hii ndio ile do ile mama yake analia asaidiwe tu. Hakuna kitu kama uongo, hakuna hizo vitu zote za mtandao ni za uongo. Hizi vitu tu Dar Mjomba analilia mama yake, mama yake asikuje kushikwa. Juu unajua zile vitu ni za kuandikishana.
Ehe.
Ukikosa kulipa hiyo mwezi si unajua utashikwa. Sasa hiyo ndio tulikuwa naomba wa Kenya. Hakuna kitu kama uongo nini. Hakuna kenye Dar Mjomba anataka, lakini anataka tu usaidizi. Ile tu kidogo.
So basically we are talking about 65,000, si ndio?
65,000.
Ehe. Hizo ambazo alikuwa amepata lakini baadaye zikapotea. Moja kwa conman, alafu nyingine kwa wrong number.
Kwa wrong number.
Lakini sio kwamba pesa ambazo anazitaka. Unajua kwenye mitandao kuna watu ambao walikuwa wamekurupuka wakasema mambo mengi kwamba jamaa amechangiwa na gospel artist, ametolewa nje, lakini baadaye anakuja kudanganya kwamba kuna pesa ambazo pesa za kumtoa zilikuwa zimekopwa sijui wapi, anataka umsaidie kurudisha.
Unajua kitu ingine, Dar Mjomba hata anajua anatolewa na artist. Dar Mjomba ilikuwa surprise, alisurprise pale na kina Lady D.
Lady B nakumbuka.
Hata Lady B venye walikam, hata mimi niliwaona kina Wisdom, nilikutana nao kwa gate. Mimi napiga shukurani George walimsupport, wenyewe walikuwa back to him. Lakini kuna wale wasanii walitoa do. Lakini yeye aliona wale, unanipata? Kwa hivyo mimi nashukuru wale walikam through, lakini kuna do tu ya mother Dar Mjomba ilienda Conman na ingine ikaenda wrong number. Sasa hiyo ndio alikuwa naomba tu.
Okay. Mimi nadhani kwamba hii itakuwa imeeleweka kwa hichi ambacho umetoka kutuambia. Ladies and gentlemen, Dar Mjomba bado yupo round, lakini sema mshikaji kuna mambo fulani nadhani kwamba hajakaa stable kutokana na mambo mengi tu. Sasa kama ikiruhusiwa baadaye, kama nikimpata tena kidogo takuja ku wind up na hichi ambacho kina happen humu ndani. Umesema unaitwa nani bro?
Naitwa Patrick.
Patrick. E bana Patrick, nadhani kwamba ni mshikaji wa karibu sana wa Dar Mjomba, ni mtu ambaye wamekuwa kwa pamoja kulingana alivyotuambia na kwamba wamelelewa kwa pamoja, na amekuwa akifuatilia mkasa mzima na alichotuambia Dar Mjomba kuhusiana mpaka kuja kamata kwake, kesi ni hivyo hivyo.
Kesi ni hivyo hivyo juu.
Okay.
Ilikuwa ule jamaa alikuwa na defilement. Hata na mimi nakumbuka tulienda na yeye. Hata hiyo pesa akituma tulikuwa na Dar Mjomba.
Okay. Huyu jamaa yuko wapi saizi?
Huyu jamaa ni kama alienda nyumbani juu hayupo.
Yaani ni kama alitoka Nairobi eh?
Alitoka Nairobi.
Baada ya kujua amemkosea huyu jamaa.
Alijua amemkosea, hata amemtext message mingi akimwomba msamaha. Akamwambia mimi sikuwa nafikiri itakuja hivyo.
Serious hivyo eh. Na ule boss ambaye mwenye kutoa pesa.
Ule boss aliacha maneno.
Baada ya jamaa kufungwa tu basi.
Aliacha tu maneno. Kama yeye ndiye alipia, alitoa do huko, ikakuwa ndiye msukume haraka juu alifungwa after 2 weeks.
Okay.